Mmehudhuria tukio ambalo limekuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana, tukio ambalo limewekwa kwenye karatasi. Klabu ya Young Africans tutakwenda kuijua historia yake ambayo leo imewekwa kwenye kitabu, lakini tutakwenda kuyajua mengi ambayo hatuyafahamu kuhusu klabu hii, na hayo ambayo yameanza kuonyeshwa dakika chache zilizopita ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho kipo kwenye kitabu. Ndugu mgeni rasmi, Klabu ya Young Africans ilisajiliwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1935, miaka 89 iliyopita. Klabu hii tunapewa historia. Tarehe hiyo ilikuwa ni tarehe ya usajili tu wa klabu hii, lakini jitihada na harakati za kuanzishwa klabu hii na kuendelea kufanya majukumu yake zimefanyika muda mrefu sana kabla ya miaka hiyo ya 1935. Wazee wetu walikwenda tu kuisajili formally tarehe 11 mwezi wa pili 1935. Na wakati huo mengi yalikuwa yanafanyika na tutakwenda kuyaona pia kwenye kitabu. Hayo mengi wakati yanafanyika yalikuwa yamejenga taswira ya kuijenga Afrika na kumjenga Mtanzania ambaye wakati huo alikuwa chini ya ukoloni wa Mwingereza. Na grupu hilo ambalo lilikuwa limeanzisha hizo harakati zilikuja kupewa nguvu na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naye alifanya jitihada kubwa kuunganisha jamii hiyo ya wanamichezo na kuhakikisha inamuunga mkono katika kuleta uhuru wa taifa hili wakati huo likiwa ni Tanganyika. Lakini jitihada hizo zilienda sambamba na jitihada za baba yetu mzee wetu Abeid Aman Karume ambaye alishiriki bega kwa bega kuhakikisha kwamba umoja huu wa Afrika unafanya kazi vizuri na mwishowe kuleta uhuru kwenye taifa letu wakati huu la Tanganyika, lakini pia kuleta mapinduzi halali na matukufu ya Zanzibar mwaka 1964. Ushuhuda ambao bibi yetu, mama yetu, Mama Karume ameusema hapa ni ushuhuda ambao sisi kama Young Africans tunajivunia sana. Tumekuwa na jengo ambalo limejengwa mwaka 1971 na fedha taslim kutoka kwa mzee wetu Abeid Aman Karume. Na jengo lile leo tuliliona kwamba ni sehemu ya jitihada za viongozi na fikra iliyofanyika mwaka 1971. Nasi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuendesha klabu hii tuliona kuna kila sababu ya kulifanya jengo hilo kuwa bora na tumelirudisha kwenye uhalisia wake. Viongozi waliopita walifanya kazi kubwa kuliweka jengo likiwa sawa, nasi mpaka tukalikuta na tumelirudisha kwenye ubora ambao Young Africans inajivunia kuendelea kutumikia jengo hilo, na tunamshukuru sana mzee wetu, Mungu amrehemu huko alipo, lakini tunamwombea sana mama yetu, Mama Fatuma Karume, Mungu aendelee kukuweka, uendelee kufurahia matunda ambayo mzee wetu alianzisha. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, yangu ni machache ya kuwakaribisha wote katika ukumbi huu. Yako mengi tutajifunza, lakini yako mengi zaidi yatapatikana kwenye kitabu. Nichukue fursa hii kutambua kamati ambayo iliona, kamati ya utendaji iliona kuna kila sababu ya kuamini kuweka historia hii kwenye kitabu. Kamati ya utendaji, naomba msimame tafadhali. Ndugu mgeni rasmi, hawa ndio wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans walioona kuna kila sababu ya kuweka historia kwenye kitabu. Asanteni. Baada ya maamuzi hayo, kamati yetu iliamua kuteua au kukusanya wataalamu watakaoweza kuiweka historia hiyo kwenye kitabu. Nichukue fursa hii sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue jopo la waandishi wa kitabu hili ambao wao ndio waliofanya kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba leo tunakisoma kitabu hiki katika kurasa zake. Mzee wangu Mudhihiri Mudhihiri ndiyo mwenyekiti wa kitabu hiki katika uandishi wake. Mkongwe huyu, wananchi kabisa, furaha yake ni Young Africans.
Nakushukuru sana. Sasa niitambue kamati nzima, naomba msimame. Theophil Makunga, karibuni wote kwa pamoja msimame. Ikiwezekana msogee mbele kidogo, Mheshimiwa mgeni rasmi awaone tafadhali. Mzee Nhende kutoka Mwanza. Hawa ni jopo la wahariri na ndio waandishi wa kitabu chetu. Klabu ya Young Africans iliwaamini na ikasema hawa wataweza kutuandikia kitabu hiki. Nawashukuru sana na historia itaendelea kuwakumbuka. Unaweza kukaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitabu hiki pia kimepita kwenye mikono ya watu kadhaa. Wako watu walishiriki sana kuhakikisha wanatoa mchango wao. Niwatambue wachache kwa niaba ya wengine. Nimtambue sana Mheshimiwa Dau ambaye hatuko naye hapa. Yuko kwenye ibada ya Haji huko nchini Saudi Arabia akiendeleza ibada hiyo, lakini amekuwa mchango mkubwa sana kuhakikisha kitabu hiki kinaandikwa kwenye uhalali. Tukumbuke wakati kinaandikwa kitabu hiki, methodologies za uandishi wake ulibase kwenye vitu viwili. Cha kwanza ni taarifa ambazo zinatokana na maktaba mbalimbali katika taifa letu, maktaba kuu na maktaba za majarida mbalimbali ambazo zinahusika kwenye vyombo vya uandishi wa magazeti na vitabu. Walitumika sana kuhakikisha wanakusanya taarifa hizi kwa ajili ya kujenga kitabu hiki. Lakini eneo la pili lililotumika kwenye methodology ni eneo la mahojiano mbalimbali. Yalifanyika mahojiano bara na visiwani kuhakikisha taarifa zinakusanywa, lakini pia zinahakikiwa na watu ambao wanazo hizo taarifa. Dr. Ramadhan Dau alishiriki sana, lakini wataje wachache ambao watawakilisha wengine. Charles Boniface Mkwasa ambaye ana historia kubwa katika klabu yetu. Tunayo taarifa, ndio mtu pekee, kwa bahati mbaya leo na udhuru, ndio mtu pekee ambaye ameshawahi kuwa mchezaji wa Young Africans, akawa captain wa Young Africans, akawa assistant coach wa Young Africans, akawa coach wa Young Africans na akawa katibu wa Young Africans. Tumpige makofi. Historia hizi kama hazitawekwa kwenye kumbukumbu ya kitabu, ni dhahiri zitapotea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho na si kwa upekee na si kwa umuhimu, jitihada kubwa za kufanya kitabu hiki kiandikwe kilikuwa kimebase kwenye uhalisia wa maisha ya watu ambao walikuwa wameshiriki kwenye klabu hii wakati huo, tukiamini kabisa umri wao unakwenda na watu hao aidha tutakuwa tunawapoteza kwa maana ya kufariki, lakini la pili wataanza kupoteza kumbukumbu kutokana na umri na maradhi. Hivyo tuliona ni wakati sahihi kuandika kitabu hiki wakiwa wazee wetu hao wako hai na bado tunaweza kupata taarifa, ili kitabu hiki sasa kibaki kama reference na kibaki kama sehemu ya kumbukumbu za rejea ambazo zitatumika na vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Aidha, kitabu hiki kitakuwa katika version mbili. Leo tutakiona hapa kikiwa na kurasa 251, ikiwa ni sehemu tu ya historia ya Yanga. Lakini pia kitabu hiki kitakwenda kwenye digital platforms. Asiyeweza kukipata kwenye hatua ya hard copy kama hii ambayo tutakaiona hapa, kitabu hiki kitapatikana kwenye digital platforms, na tumeanza na application ya Club ya Young Africans. Baada ya kumaliza hapa, kitabu kitakuwa kwenye application ya Yanga. Utaweza kukisoma kupitia simu yako ya mkononi, utaweza kukisoma kupitia kompyuta na kikupe nafasi ya kuipata historia hii kwa upana wake. Hivyo njia zote mbili zitakuwa sahihi kukifikia kitabu hiki. Hard copy ambazo zitakuwa zinauzwa, lakini digital kwa maana ya soft copy zitapatikana kwenye Yanga application na platform nyinginezo za kimtandao.